Akamwambia Nuhu azae. Baada ya kuswaga lile eneo la Kaini, Mungu akaja kwa Nuhu akamwambia, we Nuhu, nimekutuma duniani, nenda na wewe. Tunaona kajamaa kafyatua, na wewe nenda fyatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma hotuba ya mtumishi na mtawa, kwa majina anaitwa Idi Mbobochi. Kijana huyo anaitwa Idi Mbobochi. Amezaliwa mwaka wa 2000 kamili. Sina haja ya kusema tarehe za mwezi. Nimesema mwaka wa 2000. Kwa sababu zako za haraka haraka, leo ana takriban miaka 21. Watu wa simu tafadhali, hebu jaribuni kuweka simu zenu kwenye mtetemo. Si mnajua mtetemo? Vibration. Unajua tuko kanisani. Na kanisani sio eneo la kufanya business. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yetu Idi hajaoa, yuko single kabisa. Idi Mbobochi ni mwanaume, sio mwanamke. Baba yake anaitwa Nyambanga Walongo. Mama yake anaitwa Masoka Regine. Familia Bashimkinje. Bashimkinje watajaza huko, kama ni Bashimkinje namna gani watajaza huko. Elimu ana grade 8, yani amesoma mpaka darasa la grade 8 la 8. Kwa Kongo tunasoma darasa la ngapi? Ya. Bwana Walongo ameishia kwenye cycle d'orientation deuxième CO. Idi alianza huduma ya maombi tangu alipokuwa mtoto wa miaka 13. Yaani kiumbe hiki kilianza kujibagua na mambo ya dunia kakawa katoto kadogo, lakini eneo lililochezea sana ni kwenye ngoma za wapiga kayamba. Hizo ngoma, Idi ni mpigaji mzuri wa ngoma. Idi ni mpigaji mzuri wa kayamba. Idi ni mpigaji mzuri wa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni huduma. Ina maana leo hii Idi ana takriban miaka 8 ya kazi. Anafanya kazi hiyo hiyo. Ni heri sana kuona watoto kama hawa wa miaka hii ambao mara nyingi wanavalia vipedo humo, kwa sababu naamini mtoto anayevalia kipedo hawezi kaa kwenye maeneo haya, si ndio? Lakini mtoto Idi alianza kujitenga na vipedo akiwa na miaka 13. Hiyo ni neema sana. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021, mtumishi Idi alipatwa na nguvu za Roho Mtakatifu akiwa pale Tennessee, Nashville. Aliingiwa na maroeroe ya nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashville kulikuwa mkutano mkuu wa umoja wa waombaji Marekani. Na ni hapo hapo alipoanza kuona watu. Na ndivyo nilikuwa natamani na sisi kwa leo. Hapa paonekane wa pili. Lakini asiumie. Ilipofika Tarehe 27 mwezi wa 7 2021, Bwana akakamilisha utawa ndani ya mtumishi Idi kwa muda wa miezi 5 na kumweka kwenye kitanda cha utawa kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na hapo kitandani Mungu akamfunulia mambo mengi kuhusu uinjilisti wa ndani na wa nje katika kitengo cha wokovu kulingana na andiko la Mathayo 28:18 hadi 20, ambayo inasema kwamba enendeni duniani mkawafanye watu wote, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ametumwa katika eneo ngumu mno. Yeye mtoto mdogo ametumwa katika eneo ngumu mno. Pia Marko 16:15, 17 inasema agizo hilo moja la mtoto aingie kwenye shamba. Kuna wimbo wanaoimba nyinyi, labda mimi siufahamu vizuri. Waalikwa ni wengi, lakini watendakazi ni wachache. Na kupata watendakazi sio kazi rahisi. Walio wengi tunakimbia kwa sababu tunataka starehe za dunia, si ndio? Msiangalie kwa jicho la hasira, ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kazi ya uinjilisti ina misukosuko, ndipo Mungu akampa agizo la tumaini katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 1 hadi 8. Mtaenda kusoma nyumbani. Mtumishi Idi katika utawa wake Mungu alimpa huduma zifuatazo. Huduma zifuatazo. Huduma ya kwanza, Mungu alimpatia huduma ya kuombea nchi ya DRC Congo, Democratic Republic of Congo, ambayo mara nyingi chombo cha aliyetangulia kuhubiri alisema watu tunaomba lakini hatufikie kilele. Ina maana hakuja kuwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie kwamba Mungu haangalii umati wa watu, bali Mungu anamtafuta mtu. Mtu inawezekana ni wewe, inawezekana ni wewe. Kwa namna nyingine inawezekana hajawepo, lakini hatujui. Lakini pia kijana huyu ambaye ni mlokole amepewa huduma hiyo ya kuombea nchi ya DRC. Huduma yake ya pili aliyepewa ni kuombea wachungaji. Kanisa la Bwana liko katika mitafaruko ya kutosha. Mungu anajua kwa nini amempa mtoto mchanga kama huyu huduma kama hizi ambazo ni huduma za watu wanaijua. Afadhali uende kwenye huduma za watu wasiojua, kwa sababu utakuwa na nafasi ya kuwateka kwa maneno. Ndiposa shetani hangekuwa hana maneno, aidha Yesu angekuwa na maneno, shetani angemkomoa. Kwa maana shetani alipokuwa anamwambia Yesu imeandikwa, alikuwa anaangalia kwenye Agano la Kale. Namba we msenge, si hapa imeandikwa hapa, unasemaje? Shetani Yesu anamwambia na mimi naamini imeandikwa. Imeandikwa, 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 imeandikwa. Kwa hiyo niombe sana, niombe sana wahudumu wenzangu. Wahudumu wenzangu. Kuimba ni kazi ya mbinguni huko, lakini hapa duniani ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu liwe kwa wingi, si ndio inavyosema maandiko? Si ndio? Na niwaambie sasa, tunachojivunia sio kipawa, ni talent. Unasemaje talent? Sio karama, ni talent. Yaani ni kipaji.
Kipawa ya Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mnaona hata watu wa dunia wanaimba vizuri kuliko nyinyi, si ndio? Tunasema huyu yule Diamond huyo anaimba, ana kasauti kazuri, ni mtu wa nini? Wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Idi amepewa huduma ya tatu ya kuwaombea wajawazito. Amepewa pia huduma ya kuombea watasa na akapewa pia huduma ya kuombea magonjwa sugu, chronic ill. Lengo kuu, Bwana alikuwa anamtayarisha mtumishi Idi kwenye eneo la kutangaza habari njema kwa mataifa yote, yaani uinjilisti. Kazi aliyoifanya kwenye kitanda Bwana Idi. Idi ameombea wajawazito 4. Idi ameombea watu takriban 23 wenye magonjwa sugu. Idi ameombea watasa wawili. Majukumu aliyopewa. Majukumu ya Idi kama mtumishi aidha mwinjilisti, majukumu aliyopewa na Bwana ni kuonana na watumishi wa kanisa. Kuonana na watumishi wa kanisa, kuonana na Wakristo mbalimbali, kuonana na watu wa mataifa tofauti. Mathayo 21:12 hadi 13. Bwana Yesu asifiwe. Ninaelewa si ndio? Ninasoma polepole na kila mtu anasikia, si ndio? Gharama. Tumewaambia kwamba Idi amefanya miezi 5 katika kitanda cha utawa. Ina maana Idi hakutafuta pesa wala hakukuwa anatoka. Idi amehifadhiwa, lakini waliokuwa na bajeti ya Idi ya kula ni watu wengine. Kwa hiyo gharama tuliifanya kwa miezi 5 hii, Idi akiwa kwenye kitanda muda miezi 5, tumetoa aidha gharama ilikuwa shilingi 5,872. Kwa maneno mengine 5,872. Hiyo ndiyo wahudumu, wahifadhi, kanisa, watu wa Samaria wema wametuchangia kwa ajili ya kufikisha sherehe hii ya Idi ukingoni. Hatuna budi kusema shukrani zetu za ajabu zimwendee kwanza Mwenyezi Mungu, kwa maana tunaamini Idi mpaka sasa Idi yuko mzima. Idi tumemchukua akiwa mzima, na tunaamini kwa upendo wa dhati ambao Mungu ametutendea, Idi amerudi mikononi mwa baba yake na mama yake akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wengi wanaoingia kwenye utawa wanakuja huku wakiwa vichaa, kwa maana ameshindwa kulindwa vizuri. Lakini Idi mara nyingi katika taabu, katika raha, tulikuwa naye Bennett. Lile tuliloliweza kufanya tumelifanya. Na pia tuwashukuru sana watu wa kanisa la Baptist Swahili kwa kujitolea la kipekee. Tumeshukuru Shukuru sana kanisa la Baptist Swahili kwa pekee na kwa kufika pale kwenye chumba kuangalia mtawa huyu katika kitanda na kumwangalia, kulikuwa mambo mengi, wanampelekea kazawadi, sabuni na mambo mengine mengine ambayo wamefanya. Kwa hiyo pia tunawashukuru na wenyewe pia. Mungu awabariki mchungaji, yaani Pastor Lobo na Pastor Saidi na wengine wote ambao labda mmetoa. Kwa kweli Mungu atafungua madirisha. Mungu anasema mnijaribu kwa ya kidogo, nami nitawafanyia nini? Nitawajazia vikapu vyenu vitajaa. Kwa hiyo tumewashukuru sana watu wa kanisa. Pia kila anayejijua kwamba ametoa msaada wake kwa ajili ya Idi Mbowoji, kwa kweli Mungu ambariki. Na sitakuwa mkosaji wa fadhila, nikose kusema neno kwa ajili ya familia ya ndugu yetu aidha mtumishi Idi. Ni kweli tumechukua tangu tarehe 27 mwezi wa 7, lakini hakuna baba yake aliyekuja kwa hasira kusema maneno ya kashfa. Walikuwa wavumilivu na wamepokea ujumbe wa Idi kutawa kwa amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatutakuwa wanafiki kutokuwashukuru. Ndugu zangu, watu wa familia, nimeona walikuwepo mahali hapa, sijui wangeniangalia kidogo niwaone. Mungu awabariki kwa hatua ya kipekee ambayo mmeifanya kutuachia mtoto mdogo kama huyu kwa muda wa miezi 5. Inawezekana angeweka sheke za kutosha katika familia, lakini Mungu amezichukua zote akafanya naye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia upole wenu imekuwa nafasi ya kumtengeneza. Mungu awabariki. Na sitakomea hapo, niangalie pia kwa watumishi wengine kama vile ndugu yangu na mtumishi Andre ametoka mbali katika mji wa Tennessee. Mtumishi, Mungu akubariki kwa moyo wa kipekee ambao umefanya kwa ajili yetu, aidha kwa ajili ya chumba cha Bethlehem. Tunaamini tumetuma watoto waende kukuchukua huko. Ilikuwa siku ya posho, aidha ya tano, ilikuwa siku ya tano. Na siku hiyo Kentucky kumepita upepo ambao inasemekana, sina uhakika, inasemekana umeua watu zaidi ya 100 huu upepo. Lakini wewe pamoja na moyo wako wa upendo umesema nitaenda huko. Watoto wamekuleta katika mazingira ya shida kwenye gari, ukafika hapa. Mungu akubariki. Lakini tunaamini kwamba inawezekana labda ulipokuwa katika eneo hili umegundua madhaifu tulio nayo. Umeona mazuri na umeona madhaifu. Kwa yale madhaifu tunaomba radhi kwa hilo, utusamehe. Na yale mazuri uliyoona kwetu utuhimize tuyafanye na tuendelee kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani zetu za mwisho na za kipekee ni kwa Mama Sifa Apumba. Kwa kweli ninaamini wewe katika cheo cha binadamu, wewe ni kiongozi wa umoja wa waombaji. Tunakushukuru kwa sababu kipekee hauna kiburi ndani yako. Uko very simple. Ninaamini walio wengi wa chini yako tumewaita, inawezekana wakufika, wako busy. Lakini wewe kwa moyo wako wa uwazi umetumia fursa nzuri sana hadi ukamleta rafiki yako, na ukuishia tu kuleta rafiki yako, Ukaleta na kiumbe kingine ambacho ni kiumbe dhaifu. Watu wa dunia wanasema kwamba ni viumbe dhaifu. Ukaleta na mtoto wako ambaye ana hali ya ulemavu, ili na yeye akuje kuparticipate kwenye kongamano kama hili la leo. Kwa kweli hatuna cha kukupatia kwa leo, lakini Mungu atakulipa. Awezaye kulipa mwanadamu sio mwanadamu mwingine. Ndio maana Biblia inasema kwamba alaaniwe antegemeaye mwanadamu. Sisi hatuna chochote, lakini Mungu aliye na vingi zaidi atakujazia. Na shukrani zetu za mwisho ni kwa wote, nyinyi wote ambao mko mahali hapa, waliotoka Kentucky, Tennessee, Missouri, Dagon na maeneo mengine. Kwa kweli Mungu awabariki. Kwa kumalizia, nataka niwaambie pasiwe na mtu wa kutoka tafadhali. Pasiwe na mtu wa kutoka. Matangazo yatakuja, lakini pasiwe na mtu wa kutoka. Tumeshinda hapa na labda mpaka tufanye nini? Tutafune. Tusalimie mdomo pia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Amen. Msamani sana. Hapa kuna silaha. Hapa kuna silaha ambayo chumba cha Bethlehem kimetoa silaha hii kwa mtumishi Idi Mbobochi. Hii ni nini? Silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Walio wengi wanaiona kama kitabu cha kuchana, lakini hii ina nguvu kuliko Qur'ani, kuliko vitabu vyote duniani. Hii mnaiona hapa. Lakini kwa sababu nyinyi inawezekana hamjui, unaona itakuangana. Hivi nikiuliza wangapi wana hiki kitabu hapa, utakuta ni wachache sana. Na kinawezekana kwa dola 30 sijui, si ndio? 30 ya 50. Lakini unakuta mtu ana manguo ya dola 200 200, karibia manguo sijui mia ngapi? 300, anakosa Biblia. Si ndio? Wale wapenda manguo watanisamea kwa sababu wanaona labda Amen.
Bwana Yesu asifiwe.